Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewatahadharisha wananchi kuzingatia kwamba karantini wanayowekewa watu wanaoingia nchini kutoka nje ya nchi sio adhabu bali ni utaratibu unaozingatia mwongozo wa wataalamu wa afya katika mapambano dhidi ya virusi vya korona vinavyosababisha mafua na homa kali ya mapafu. Alisema yeye akiwa kiongozi wa serikali alilazimika kutii mwongozo huo kufuatia ziara yake maalum aliyoifanya nchini Cuba hivi karibuni, ambapo wakati anarejea nchini mwongozo huo tayari unafanya kazi. Balozi Seif Ali Iddi alitoa tahadhari hiyo huko nyumbani kwake mtaa wa Kama Kaskazini kidogo ya mji wa Zanzibar wakati akitoa taarifa kwa umma baada ya kumaliza muda wake wa mapumziko wa siku 14 zinazomwajibikia kila msafiri anayeingia nchini kutoka nje ya nchi kwa mujibu wa wataalamu. Hata hivyo, Balozi Seif alisema kwa mujibu wa wataalamu wa sekta ya afya walimshauri aendelee kuongeza siku 7 zaidi ili kumaliza vyema karantini hiyo.
Kukaa kwenye karantini sio adhabu, ni jambo ambalo linatusaidia sisi wakaaji kwenye karantini kujijua. Kwa mfano kama sisi, mimi na timu yangu tumetoka Cuba mpaka Zanzibar hapa. Tumetoka tumepitia nchi mbalimbali, nchi ambazo tayari zimeathirika kwa matatizo. Ndio maana
Amewakumbusha wananchi kuacha utamaduni wa mazoea kwa kuepuka mikusanyiko isiyo lazima, na pale inapobidi ni vyema wakazingatia mwongozo wa afya kwa kuvaa vifaa maalum vya kuziba midomo na pua sambamba na kunawa mikono kila wakati kwa kutumia maji ya kutiririka.
Mfano mimi leo nilikuwa naangalia mazishi ya marehemu Mwalimu Hassan Maria. Msikitini tumebana wenzetu waliokuwa wanasalia maiti wamebana na sana. Tunapambana nalo, tunatoa tuje. Kwenye maziko nako hivyo hivyo. Tulikuwa wengi, lakini kama nilipoangalia nikuta mtu mmoja tu ndo alovaa hii mask. Jamani, hii ni kinga yetu. Tusije tukapata magonjwa hapa tukaanza tena kuiambia serikali, serikali, serikali. Serikali inatoa elimu hii ili tusaidie wananchi. Tusaidie wananchi kujikinga na maradhi. Mimi naomba sana tupate ile maelekezo yote tunayopewa na serikali, maelekezo yote tunayopewa na wataalamu wetu.
Subscribe Mwananchi Digital.